Mwanangu sasa hivi kazi imekuwa ngumu balaa.
Sio poa.
Wewe acha tu. Vipi ndugu yangu?
Vipi kabati? Bado hujamaliza kwa kijalani?
Ilo kabati bwana, unajua vichanjeni nilikula kwa namsubiria mwenyewe akisha kuja, namwambia malizie ile hela ni tukanunue rangi hapo, mambo nimalizie kupiga rangi.
Hapo kwa kupindisha kidogo.
Unajua nilipigia puti ile kipindi nina njaa. Niko na njaa.
Hamna bana.
Afadhali nilivyokukuta. Nipange tena na leo.
Hamna. Nilikuwa naomba unipe kama wiki mbili.
Wiki mbili. Wiki mbili tena. Kabati ina muda gani?
Ni kwa matatizo dada yangu.
Sasa matatizo yako mimi yananihusu nini? Kabati ina mwezi mzima. Alafu leo unaniambia nilikuwa na matatizo. Matatizo yako mimi yananisaidia nini? Shughuli imepita, nimekuwa ni mtu wa kulia kama nimeletewa msiba. Kweli maisha ndio yako hivi? Au mimi kosa langu kukuletea hela zangu? Alafu uliniambia dada haina shida, sijui nini na nini, itakuwa chapu, malizia tu hela yote. Nimekumalizia hela zangu na hutaki kunipa kabati yangu. Mpaka shughuli ishapita hadi saa hizi. Ukinipa mimi itanisaidia nini saa hizi na shughuli yenyewe ishapita? Sasa ninavyokuambia, hapa nikirudi tena na mguu huu, nahitaji hela yangu, sitaki tena kabati lako. Mjomba, jaribu kuongea na jamaa yako. Mimi nikirudi tena hapa, sihitaji kabati, nahitaji pesa yangu tu basi. Na wewe nikirudi tena hapa, nataka hela yangu.
Ya leo gumu.
Ni gundu.
Ili gundu gundu. Mwanangu tutapata hela kweli? Poa, tuangalie mipango ya Mungu inasemaje.
Sasa hizi.
Ndio huyo?
Hapana, sio huyo.
Kwa mjomba mzee kwa wapi?
Ametoka kidogo.
Anatoka vipi? Nimeshakuja leo. Hama zenu hama zangu. Usihitaji walimwengu wa kufundisha unachotaka kufundisha. Sawa? Nimekuja hapa lakini pesa zangu za elimu. Sawa? Sasa mambo mengi. Ina maana nyinyi sababu mnaona mtoto kile maana mmesumbuka siku. Leo hama zangu hama zangu. Kisha nikija hapa, nikija miguu kesho hapa, unanipa yangu. Sasa mtu kijinga jinga hapa. Sawa?
Sawa.
Sasa mambo mengi tena. Nimeshakuvumilia sana. Hamna busara kabisa nyinyi mafundi siku hizi. Naondoka. Mimi safari hii tunasema kama keke tunasema keke, sawa?
Mfikishie ujumbe mwenzio. Tuondoke nao.
Shemeji, simu yako imenistua, umenipigia usiku. Vipi tena huko?
Da, ni kuhusu ndugu yako. Ni shoga yako. Kikweli anachonifanyia sikipendi.
Kumekucha, kumekucha. Ndio mambo yale yale ya kila siku.
Yaani issue ni kwamba
Kaka. Vipi?
Naam.
Mzima. Shemeji, kaka yangu huyu ametoka Kitonga, yupo hapa karibia wiki mbili wiki tatu ndio tupo naye hapa. Kaka, shemeji yangu. Shemeji. Mbona unashangaa?
Hamna.
Vipi?
Yaani Amani.
Wapi unaenda? Wewe umenipigia simu hapa, kuna shida ambao unaondoka ghafla. Inakuwaje tena?
Ngoja kwanza.
Subiri kwanza shemeji. Swala letu hapa kuongea kuhusu mambo ya shoga yangu. Mbona unaondoka ghafla, inakuwaje?
Tutaongea siku nyingine.
Hatuwezi kuongea. Wewe umenipigia simu mimi. Umenipigia simu na nishtakia, maana ghafla unaondoka. Unajuana naye yule?
Hodi. Hodi. Asante. Sasa hivi. Asante. Mmeo nimemkuta.
Hapana, hajarudi.
Ndugu wangu wote amekuachia. Nimefuata kodi yangu. Huu mwezi wa 6 sasa. Mpaka sasa hivi hakuna kinachokieleweka. Kwa hiyo nimefuata hela yangu. Kama hamna uwezo wa kunipa hela yangu, basi toeni vitu vyenu nje, nifunge chumba changu ili nitafute mpangaji nipangishe. Kwa sababu nimewavumilia sana vya kutosha. Kwa hiyo uvumilivu umenishinda. Sina mjadala na nyinyi. Kama kuonekana mbaya nitaonekana mbaya. Ninachotaka hela yangu. Toeni vitu vyenu nje, nifunge mlango wangu, nitafute mpangaji mwingine nipangishe.
Vipi, mbona vitu viko nje?
Mwenye nyumba ametoa vitu vyake.